Ila naomba unisikilize kwa makini.
Sawa.
Nataka ufanye ninachokwambia mimi. Sawa?
Sawa.
Umeiona hii nazi?
Ndiyo mganga.
Shika hiyo nazi. Nataka ukavunje njia panda. Hakikisha kabla hujavunja nazi hiyo hakuna mtu yoyote anayekuona. Sawa?
Sawa mganga.
Na kabla hujavunja hiyo nazi unatakiwa kunuiza matatizo yako yanayokusibu, kisha ndio uvunje. Sawa?
Sawa mganga.
Sema tawile.
Tawile.
Aya funga funga tuondoke leo, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke leo, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Funga funga tuondoke wewe, kilingeni sio nyumba. Aya funga funga tuondoke bwana, kilingeni sio nyumba. Funga funga tuondoke bwana, kilingeni sio nyumba. Funga funga tuondoke bwana, kilingeni sio nyumba. Funga funga tuondoke leo, kilingeni sio nyumba.
Zamiri, nenda kanichukulie ile poza yangu kule nyumba, kisha uniwekee huko uani. Nataka nikampe tiba yule mgonjwa wangu.
Aya mwana jini kashika upanga, ye jini kajinamia. Mwana jini kashika upanga, ye jini kajina. Aya mwana jini kashika upanga, ye jini kajinamia.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Ehe, afadhali shemu nikakuona. Hivi shemu, nimekosea lini nyinyi? Mbona mnapenda kuniharibia ndoa yangu?
Huko! Lo! Mimi nilijua una jambo la maana, kumbe upuuzi mtupu.
Puzi mtupu kona anaongea hapa haina maana eh?
Unaona lina maana hilo?
Shem sikia, na kuheshimu. Basi naye jaribu kuniheshimu.
Unataka nikuheshimu huko nikushikie miguu?
Sio nishike miguu.
Kumbe
Nachokuomba tafadhali kaa mbali na mke wangu.
kwanza kama unataka kunifunza, kaanza kumfunza mke wako kwanza, afu ndio uje unifundishie mimi. Sijui umenielewa vizuri?
Lakini shemeji, yote chanzo ni nyinyi. Mke wangu mwanzo hakuwa hivyo. Mke wangu alitulia kabisa, alikuwa hana mambo mengi. Ila toka alivyojuana na nyinyi imekuwa changamoto.
Muhudumie mkeo, muhudumie mkeo atatulia. Kama umhudumie mkeo unafikiri anaweza kana akatulia? Atuli kwanza, unaona unanipotezea muda tu hapa. Sijui umenielewa? Unanipotezea muda tu hapa, mimi sielewi kama nini. Kwa hiyo kama vipi? Tambaa. Unanipotezea muda wangu. Wewe chizi nini kwenda kule.
Fazila. Fazila. Da. Wanawake hawa, shakuwa changamoto. Da.
Dada, unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha dada yangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama.
Oh, mdogo wangu huyo.
Dada vipi?
Poa, niambie.
Safi. Dada, tokea jana usiku narudi sasa hivi.
Eh, ndo narudi hivi.
Huoni aibu mke wa mtu jua linakuakia wewe? Unarudi nyumbani sasa hivi?
Wewe sio mzima eh? Sasa mimi unajua nani wake, mimi ndo natembea peke yangu.
Hivi dada, huoni aibu kama wewe ni mke wa mtu?
Wewe mpumbavu, mke wa mtu alama iko wapi? Sababu nikitembea huyu mke wa mtu, mke wa mtu yuko wapi? Mke wa mtu.
Nakuonea sana huruma dada yangu. Kwani dada usijali ndoa yako? Ukainyenyekea ndoa?
Nisikize nikwambie wewe. Usinipande kichwani, umeelewa vizuri? Kwa mimi kwa nitulie nyumbani kwa hizo 2000 au buku kwa maisha ya leo, nani anaweza? He?
Dada, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni maelewano, upendo na kujaliana. Kwa dada yangu amefuta pesa, si ndio?
Ndio kwa sio timamu.
Mimi huyo?
Eh, yaani mapenzi bila pesa. Nisikilize wewe. Kwa dunia ya leo pesa na mapenzi sio mapenzi matupu. Kwa hiyo nikikaa tu napiga na historia mume wangu bila pesa, yani bila kula. Wewe chizi utakuwa sio mzima.
Hivi jamani, mpenzi wangu, hayo maneno yako utaacha lini? Ujue mimi nimechoka.
Maana kila siku tukiongea swala la kwenda nyumbani kwenu unakuwa mgumu sana. Una shida gani labda?
Isha, najua ni jinsi gani unajisikia. Si unajua pale nyumbani mimi naishi na mdogo wangu tu. Na nahitaji nimwandae ili wewe nikupeleke nyumbani. Sasa nikikupeleka tu nyumbani hivi hivi, utakuwa namfundisha kitu gani sasa mdogo wangu?
Anijui mimi yule? Au kuna ndugu mwingine unayemwongelea ambaye mimi simjui tofauti na Shamsia?
Hapana, ndo yeye.
Ananijua na wifi yangu tunapendana, leo kesho anatamani nije nikae pale tukae wote. Maana yani hata ukiondoka pia anakosa mtu wa kuongea naye. Yani ananiambia wifi, bora hata ungekuwa pale nyumbani tunasaidizana kazi, tunakaa wote tunaongea. Leo wewe kisingizio Shamsia. Au kuna mambo mengine ambao yani tofauti na Shamsia unayoongelea wewe? Au na miaka 10 yule?
Sio kwamba ana miaka 10. Ila tu ninamwandaa kuwa kuna wifi yako atakuja. Mbona hivyo lakini mpenzi wangu jamani?
Shida nimechoka. Shida sio, yani sio shida nini mpenzi wangu? Shida nimechoka.
Niamini mimi nitakupeleka.
Nimechoka ujue. Hayo maneno yako kila siku nitakupeleka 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 zimekuwa nyingi ujue.
Nimekuwa chizi tena?
Eh.
Yaani ukushauri ya maneno naambia mimi chizi?
Unanishauri upumbavu, ungenishauri maana mimi ningekosa kusikiliza. Huo ni upumbavu.
Yaani dada yangu, watu wanalilia ndoa. Wewe umepata ndoa, unaipiga teki. Hivi kweli? Wewe ni mzima kweli dadangu?
We, koma ishia hapo, umenielewa vizuri eh? Mimi mzima itakuwa wewe sio mzima. Yaani eti mimi yani nianza kumvumilia mtu eti mapenzi bila pesa. Sio mimi. Umeelewa vizuri? Yaani kwangu hapa mapenzi na pesa. Tena usinichanganye usinivuruge, umeelewa vizuri? Wewe kama unataka ushemeji yako nenda.
Yaani dada, mimi nitembee na shemeji, mjape.
Oho, haya.
Basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Kesho nitakupeleka nyumbani.
Bwana mimi nimechoka.
Hapana, sio hivyo. Kesho nitakupeleka nyumbani.
Ah, nimechoka niache.
Ah, tulia basi.
Ah.
Mbona hivyo? Usipaniki basi. Sawa, kesho nitakupeleka.
Nispaniki nini babu? Kila siku mambo hayo hayo tu.
Kesho nitakupeleka jamani.
Ah.
Cheka basi hata kidogo.
Bwana niache.
Ah, sio hivyo mpenzi wangu.
Maana kila siku tunaongea neno.
Tulia basi, tulia basi.
Ah, niachie basi naomba niachie.
Tulia basi. Sawa, tulia basi. Basi kesho nitakupeleka basi.
Mpaka kwa kugombana.
Hapana basi.
Eti kesho tumeanza kuongea leo, tumeanza kuongea leo.
Basi sawa.
Tuna miezi mingapi tunaongea swala moja?
Kesho nitakupeleka mpenzi wangu, hata usijali. Ah, cheka basi.
Bwana hebu niache bwana, sitaki.
Tulie basi. Mbona hivyo?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Tabasamu basi.
Bwana niache bwana, mimi sitaki bwana. Na kesho usiponipeleka nakwambia utanitambua mimi.
Ah.
Kwani umenichoka dadangu? Si matusi hayo dadangu kweli.
Nisikilize kama matusi umeanza hivyo, wewe kaa unifunde mimi au mimi nikae kufunde wewe? Eh?
Dada, unaleta picha mbaya nyumbani pale. Mimi ni mdogo pia naweza kushauri wewe, sio mpaka wewe unishauri mimi. Kwa nini unakuwa hivyo dadangu?
Sasa mbona unanishauri nini?
Mimi ninachotaka ubadilike dadangu, uwe kwenye mstari wa mbele kuikomboa ndoa yako. Kwa nini unakuwa hivyo?
Sikiliza nikwambie. Chunga mipaka yako. Mwenye vizuri, yani chunga mipaka, yani ukirudia wewe. Unanijua vizuri, yani ukirudia. Yaani wewe mjape sipone kwa ukirudia. Mjape ni mume wangu mimi, sio mume wako wewe. Umenisikia? Fuata mambo yako na maisha yako. Tena kuja kukutimua sasa hivi.
Nakuonea huruma sana dadangu. Au marafiki na makundi yako ya ajabu ajabu yanakupoteza. Yaani pole sana dadangu. Ila ukumbuke anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio binadamu. Si unanielewa vizuri? Unatakiwa ukae chini mimi kunishauri. Queen, kuna 1 2 3. Kwa nini unafanya hivyo?
Tunapanga maisha na pesa bibi. Sasa nisikilize.
Ila
Sasa hivi mama.
Salama kwema.
Sema tushikamoo.
Baba ujambo?
Ah, sijambo. Vipi mama mdogo yupo?
Mwangalie ndani si yupo.
Ah. Hodi. Mama mdogo. Hodi huku.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Baba huyo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, salama, vipi hali?
Safi, karibu.
Ah, hivyo nashukuru Mungu. Asante.
Kimya.
Mama, jua linawaka ili tunaliona.
Naliona jua kali.
Mihangaiko mama.
Jua hebu Karibu tukae hapa maana ndani joto.
Ah, asante. Jua hili lenyewe tena linaunguza.
Ese.
Vipi mama?
Safi tu za siku.
Ah, hivyo nashukuru Mungu. Vipi Diala yupo kweli?
Ila hatari.
Ah, mama, mwanao amenishinda tabia.
Imekuwaje tena baba?
Ah, mwenendo wake anaoenda nao mama, utafikia pabaya.
Yaani baba naumia. Yaani najitahidi kumkanya mwanangu Diala, lakini Diala hawezi anielewi hata kidogo.
Yaani mama yangu kila nikimwambia mwanangu tabia zake achane nazo, lakini mama yangu maneno anaonijibu.
Na pole baba.
Wewe tena koma, ishia hapo hapo. Iwe mwanzo na mwisho mimi kunifunda.
Nashukuru dadangu, ila utakuja kunikumbuka haya maneno. Kama sio leo hata kesho. Ndio nakwambia hivyo.
Bibi wewe sikiza nikwambie, alikuwa anakumbukwa Nyerere mpaka sasa watu wamemsahau. Nikae nikumbuke wewe nani? Au nikumbuke Mjape nani? Fuata maisha yako na vipengele vyako.
Maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka.
Yaani wewe tafuta mama.
Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha dada yangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya.
Yaani mama, ipo siku mimi nitampiga mwanao, atakaa atanikumbuka.
Baba mimi sina kinyongo, mpige. Kwa sababu labda mimi ninavyoongea nisikii kwa sababu mtoto wa kike. Mpige, mimi roho yangu safi kabisa.
Ah, sawa mamangu. Vipi, mbona hata kuja kumtembelea ndugu yako mamangu?
Ndo haya ndugu yangu, nashindwa hata kumtembelea dada yangu kwa ajili ya mambo kama haya ndugu yako Diala. Unaweza ukatoka ukakuja usikie akachukua vitu vya watu vya pangaji, mara akaiba hela, mara simu.
No.
Na sasa hivi sisi tupo kwenye mitihani, mpaka sisi tutakwenda mtihani, nafikiri Jumapili ijayo nitakuja kumuona dada yangu.
Ah, sawa mamangu.
Basi sawa.
Acha mimi niende maana nataka niende kwenye mihangaiko kidogo kutafuta riziki.
Karibu baba.
Ah, asante mamangu.
Hata chai mwanangu.
Ah, nitakuja mamangu hapa kwangu.
Haya baba.
Haya.
Haya, mimi nashukuru.
Kama kawaida ndio hivyo nilivyokuelekeza. Nisema siku ile nimekuita kishenzi yani, afu dakika za mwisho leo umenichomesha yani. Umekuwa wapi kwani?
Hamna, nilienda zangu Kariakoo kufuata mzigo.
Ah, wewe naye kuzurura umezidi kila siku mzigo. Mzigo huo mzigo gani bwana?
Madela si unajua tena.
Ya, da. Sawa, kwa kuwa ulienda Kariakoo kufuata madera na mimi najua shughuli zako. Sema nini nikwambie kitu? Ile siku nilokuahidi, siku ile nilokupromise. Ndio kesho.
We.
Kwa hiyo inahitaji kesho tuenze tu kidimbwi tukaenjoy.
We, ndio maana hapo tunakupenda hapo tu mpenzi wangu, ukiahidi jambo chapu kwali na.
Ah, sina mbambamba, sijarogwa mimi mama.
Basi sana leo mpenzi wangu niko na shida ya 5,000.
5,000 tu?
Ndio.
Tu. 5,000 umepata, sio shida zangu.
Ay, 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 oh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo